Kurejesha hapa jijini Nairobi, Gavana wa Nairobi Mike Sonko ameongoza hafla ya uzinduzi wa kifaa cha kuhifadhi maziwa ya mama katika hospitali ya Pumwani. Mpango huo unanuia kukabili changamoto zinazowapata watoto wachanga. Mwanahabari wetu Ben Kirui amehudhuria hafla hiyo na sasa tunajumuika naye moja kwa moja. Ni hafla ambayo imeisha muda mfupi uliopita. Kirui, kama unanipata, je, kifaa hicho tayari kimeanza kazi ama kinatarajiwa kuanza kazi lini?
Naam, bila shaka tuko katika hospitali ya Pumwani ambapo Gavana Mike Sonko ameweza kuongoza hafla hiyo ya kuzindua kifaa cha kuhifadhi maziwa ya mama mtoto, na tayari kifaa hicho tulipokubaliwa kuingia pale kuweza kuiangalia, ama wakati Sonko alipokuwa akifanya uzinduzi rasmi, tuliweza kuona kwamba kifaa hicho tayari kinafanya kazi, na bila shaka ni hatua kubwa sana Mugambi, kwa sababu ni katika ile hatua ya kuweza kukabili changamoto za vifo vya watoto wachanga, ukikumbuka kwamba shirika la afya duniani WHO iliweza kutoa idadi ya watoto wachanga ambao wanaweza kufariki kutokana na kukosa maziwa ya kwanza ya mama, na hivyo basi kifaa hiki kitaweza kusaidia kukabili changamoto hizo, na bila shaka ni kifaa cha kwanza na cha kipekee katika nchi ya Kenya na vile vile katika Afrika Mashariki. Na Sonko ameweza kusema kwamba ikiwa wataweza kuzindua ama kufanya uzinduzi zaidi ili isiwe tu ni katika hospitali ya Pumwani na bali kifaa hiki kiwe katika hospitali mbalimbali katika kaunti ya Nairobi. Na Hassan, ni taarifa tu ambayo bado tunaweza kuiangazia, na ifikapo saa 1 na saa 3 tutaweza kuandaa taarifa kamilifu kuhusiana na kifaa hicho. Hassan.
Na mshuka taarifa hiyo, na vilevile kabisa tunaarifiwa kwamba Sonko amezungumzia swala zima la ununuzi wa madawa. Je, amesemaje kuambatana na swala la KEMSA ambalo lilikuwa na utata kidogo?
Hassan ameweza kualika afisi ya DCI kuweza kuchunguza zile deni ambazo KEMSA iliweza kusema kaunti ya Nairobi haijaweza kulipa na hivyo haiwezi kupatia madawa hospitali kadhaa za Nairobi. Bila shaka akisema kwamba DCI waweze kuchunguza na kusema kwamba hizo madeni zilitokana na nini, kwa sababu alipochukua hatamu za uongozi labda hizo deni zilikuwa katika ile serikali ya Kidero.